Mkononi kwangu kuna pete mnaiona hii hapa. Maanake msije mkaanza, maanake magumzo yashaenea mtandaoni huko. Msije mkaona pete na mimi nimevaa. Kweli inawezekana, yani mafani. Maana kuna watu kama nzi. Nzi bwana kawaida yake, kama wewe ulikuja hujui, mimi ndo nakwambia. Nzi kawaida yake hata ulambe kiasi gani bwana Makiri, upendeze kiasi gani, lakini ikitokea kuna kaupepo fulani hivi cha kibinadamu huwa kuna sehemu kanatokeaga kale. Nzi watawai fasta wa kung'ong'e ili watake kula sema jamaa pamoja kaulamba, lakini sio bure. Kuna kitu wakutie kasoro tu. Sasa kuna watu kazi kutia kasoro tu, kutia kasoro. Wameumbwa hivyo. Pete hii sio pete niliyoivaa, hii ni tasbihi ndugu zangu, na dukani kwetu pia inapatikana, ipo. Hii ni tasbihi, imetoka, ni new model. Naamini wewe labda una yale makubwa kubwa. Hii ni kwa ajili ya uradi, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. La, kazi yake ukibonyeza namna hii kuna namba zinahesabu hapa. Nikichoka nabadilisha naweka hapa, kama vile pete, kumbe nimeipumzisha. Kwa hivyo niseme tu kwamba na wewe pia mtazamaji, ondoka na vitu hivi kwenye vichwa vyako kwamba kuna vitu vinakutia bahati si nini. Achana na mambo ya kishirikina wewe. Mwenye bahati ni Allah. Kila kitu miliki yake Mwenyezi Mungu. Usitafute mbinu mbinu za ujanja ujanja. Shida iliyopo, watu wengi Waislamu wenye imani haba na wasiokuwa Waislamu hawaamini kwa Mungu 100%. Hawaamini. Ukimwambia mtu kwamba ukifanya uradi Mungu anakupa hela, ukimswalia mtume unafungua riziki, fedha zinakuwa nyingi, mtu haamini hayo. Lakini wakati huo huo anaamini kwa shaitani. Ndio maana ukipata mafanikio ghafla hivi, inna Allah yarzuqu man yashau bighairi hisab. Mwenyezi Mungu anaweza kukupa bwana Matotola fedha sasa hivi, watoto wakashangaa kwa watajiri. Lakini maajabu yao ya kwanza kabisa, yule baba atakuwa Freemason, yule Freemason kabisa. Yaani wanaamini shetani ana uwezo akampa mtu mali, hawamwamini aliyemuumba shetani kwamba ana uwezo mkubwa kuliko shetani. Hawaamini hivyo. Hii ndio shida. Sasa na wewe ukiwa na hali hii, wallahi utakufa vibaya. Ukiwa una tabia ya kuamini viumbe wanaweza kukunufaisha, Mungu ndo ashindwe, baba yangu utakufa vibaya. Amini katika nafsi yako vitu vyote hii, lahu ma fi samawati wa ma fil ardi, vyote hivi vya Mungu vilivyojaa mbinguni vya Mungu, wewe wa Mungu na vyote vya Mungu. Mungu akitaka kukupa hakuna kukaa mbele akaziba neema yako. Mungu akiamua kukunyang'anya hakuna kukutetea, jini wako wala pete yako. Lakini kuna tabia nyingine ya watu kuvaa makembe mkononi. Yale makembe yale asilimia kubwa yale makembe ni ushirikina. Machuma Watu wanajua machuma. Kuna machuma tena wengine wanaswali nayo shekhe, wanaswali nayo shekhe. Yale machuma yale jamani ni ushirikina. Kwa sababu yale machuma sisi tumeyafuatilia, yana talasimu, yana michoro maalum. Yako mengine maringi tu hayana chochote, lakini na wao pia hao waliopata machochote wamevishwa na watu wao. Lakini asilimia kubwa yale machuma ya mkononi yale yana talasimu. Zingine talasimu zake zimefichwa, zimezungushiwa ule waya wenye rangi kama lile chuma lenyewe, lakini pale ndani ukifumua pale kuna michari, kuna michoro pale cha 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 cha, ina idadi yake ile. Zile ni koo za kishaitani. Na kweli washirikina wenyewe waliokiamini yale, wakivaa yale, wakifika sehemu kuna wanga wameingia, huwa yanawabana. Ni shirki tu, ushirikina tu. Wewe Muislamu usiige vitu hivi. Ukivaa chochote kwa ajili ya kuamini utafanikiwa ni shirki. Ukivaa chochote ukiamini kitakukinga kinyume na Mwenyezi Mungu ni ushirikina. Niliwahi kutafsiri hapa na leo narudia tena. Ukitaka kujua ushirikina, jambo la kwanza kabisa tumefundishwa na wanachuoni, imma shirkul akbar, shirki kubwa, antaatakida, ni kule kuamini kutoka moyoni, anna almakhluqa, hakika ya kiumbe mwenzio, mti, kiumbe mwenzio, lingilo, kiumbe mwenzio, jini, yadhuru wa yanfa'u biduni idhnillahi ta'ala, kwamba anaweza kukudhuru au akakunufaisha kinyume na idhini yake Mwenyezi Mungu. Huu ni ushirikina. Lakini vile vile kuambatanisha kwamba hii na Mwenyezi Mungu, Mungu hataki hivyo.
Mungu anataka tutumie sababu za halali ambazo haziingiliwi na mashaitani na viumbe wenzetu kwenye kutafuta usaidizi wa aina yoyote. Acha kuswali na vitu vya ajabu msikitini, unaharibu swala huku huku, iyaka naabudu wa iyaka nasta'in, huku na mdude wako mkononi ukiamini kwa madawa kinga na mafanikio. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa hivyo na mapete haya bahati sijui nini, achaneni nayo. Kuna pete ya bahati hapa? Mbona mimi sina pete ya bahati? Sasa hivi nina hela. Sina hiyo pete. Acha wewe, koga dawa. Miti imewekwa kwa sababu, imuombe Mwenyezi Mungu kupitia miti, tawakali kwa Allah kupitia asbabi. Na mimi nimekuletea mti mkuu, fanya. Shida nini? Fanya mti mkuu inshallah. Fanya dawa kadha wa kadha. Fuata watu wa halali wakufanyie ruqya, wakufanyie dua. Ziko safi, hazina shida. Hivyo katika mwili wa aina yoyote. Mfano mimi nikinywa hii, siwezi kuhisi chochote kabisa bwana, huwezi kuhisi chochote. Sasa kuna mtu katumia mti mkuu, lakini tayari uchawi ule umekufa, lakini kuna makorokoro yako ndani bado, anatakiwa yatoke haya, lazima haya tuyatoe. Na kweli niliwahi kuisimulia hii kule Zanzibar, lakini Manzese Dar es Salaam hapa na sehemu zingine kwa wagonjwa wetu, watu hutoa vitu vibaya mno, wakashuhudia kwa macho yao. Na hata kama ikitokea hujashuhudia chochote, lakini dawa ikifanya chochote, ikileta reaction yoyote katika mwili wako, tafsiri yake uchawi huo umekufa na utauona mwingine kwa macho, au utauota usingizini. Ndio ubingwa na umwamba wa dawa hii ya Al-Ausaj. Nitailetea maelezo zaidi siku nyingine inshallah, lakini leo naelezea kwa muhtasar kwamba tayari hii dawa rasmi tumepata matirio yake, iko dukani kwetu, itawekwa stika inshallah nzuri na maelezo yake namna ya kutumia dawa hii. Mnywaji anakunywa yote, lakini mtu mzima anakunywa yote baada ameshakula ameshiba vizuri. Baada ya kushiba vizuri anakaa masaa yake 4 5. Dawa hii kwa yote aliyerogwa, hata kama uchawi alirogwa bado mdogo, hii dawa utakwenda kuona vizuri. Tumeona, tushashuhudia hirizi zikitoka tumboni, tushashuhudia kamba za ajabu kutoka tumboni. Unakunywa yote. Mtoto mdogo unampa vifuniko vitatu tu, lakini mkubwa mzima hii anakunywa yote kwa pamoja. Mambo matatu yanaweza yakatokea. Unaweza ukatokwa na jasho jingi mno, ama unaweza ukatokwa unaweza ukatapika, na ukitapika ikitokea umetapika, tapikia sehemu salama. Watu wanapata bahati, wanaona yaliyowekwa na maadui zao wakati umelala usingizini. Tunapachikwa makorokoro mengi sana. Kweli umetumia mti mkuu, zimekufa, lakini unahisi tumboni bado kuna longolongo yoyote, toa. Namna ya kutoa ni kunywa dawa ya Al-Ausaj. Hii ukinywa utahisi hivyo, au lakini hasa ni kutapika, au unaweza ukaharisha pia, lakini ukiharisha fanyia kwenye sinki uone nini kuna watu wanaona vitu wanaona. Mungu ana muujiza mkubwa sana katika mimea. Mungu anasema kwenye Qur'an, an-najmu washajaru yasjudan, mimea yenye kutambaa na miti iliyosimama inanyenyekea mbele yake Allah. Dawa umepewa na nani? Ya mkono upi? Ndio la kuzingatia. Acha ushirikina na wala usipaparike. Kwa hivyo niseme tu kwamba dawa kwa ajili ya kusafisha mwili wa binadamu matumboni hayo makorokoro iko tayari muda wowote, saa yoyote, na gharama yake pia ni kidogo insha Allah, ili kila mtu akaimarisha afya yake. Mwenyezi Mungu atuwafikishe insha Allah. Shukran.